Wir haben, Moment, kuna vitu nime streichen. I don't want to read. That's why it will not be smooth. Wir haben hier bei uns zu Hause in Straße hivyo hivyo die Möglichkeit, Michael langfristig bei uns zu Hause aufzunehmen.
Tuko na possibility kwa hii street Michael akujaishi na sisi for long.
Er wünscht sich das.
He wishes that for himself.
Wir könnten ihn hier ermöglichen, weiterhin seine Freunde zu treffen, Fußball in seiner Mannschaft zu spielen und hier weiterhin zur Schule zu gehen.
Tuko na possibility kumwallow ameet friends, marafiki wake hapa na aendelee kucheza football akiwa hapa kwetu, na the last part sikushika.
Und zur Schule zu gehen.
And to go to school.
Sie würden ihm wirklich helfen,
Itakuwa imemsaidia sana.
Wenn Sie vielleicht doch bereit wären,
Itakuwa imemsaidia sana kama utakuwa umenini, utakuwa umekubali, utakuwa na nini,
zu unterschreiben,
utakubali kusign
dass er bei uns wohnen darf.
That he can stay by our place.
Sie mussten sich um nichts kümmern,
You don't have to worry about anything.
Aber eine Unterschrift von Ihnen würde ihnen sehr helfen.
You just need to sign so that the
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Wir haben hier bei uns zu Hause,
Tuko na kitu hapa nyumbani.
Wir haben hier bei uns zu Hause eine Möglichkeit.
Tuko na nini possibility hapa nyumbani.
Michael kann langfristig bei uns zu Hause. Wir haben, Moment, kuna vitu nime streichen. I don't want to read. That's why it will not be smooth. Wir haben hier bei uns zu Hause in Straße hivyo hivyo die Möglichkeit, Michael langfristig bei uns zu Hause aufzunehmen.
Tuko na possibility kwa hii street Michael akujaishi na sisi for long.
Er wünscht sich das.
He wishes that for himself.
Wir könnten ihn hier ermöglichen, weiterhin seine Freunde zu treffen, Fußball in seiner Mannschaft zu spielen und hier weiterhin zur Schule zu gehen.
Tuko na possibility kumwallow ameet friends, marafiki wake hapa na aendelee kucheza football akiwa hapa kwetu, na the last part sikushika.
Und zur Schule zu gehen.
And to go to school.
Sie würden ihm wirklich helfen,
Itakuwa imemsaidia sana.
Wenn Sie vielleicht doch bereit wären,
Itakuwa imemsaidia sana kama utakuwa umenini, utakuwa umekubali, utakuwa na nini,
zu unterschreiben,
utakubali kusign
dass er bei uns wohnen darf.
That he can stay by our place.
Sie mussten sich um nichts kümmern,
You don't have to worry about anything.
Aber eine Unterschrift von Ihnen würde ihnen sehr helfen.
You just need to sign so that the chance can be possible.
So, can you explain for them worum geht es das?
I think ina nini ina okay, nitachanganya Kijerumani na Kiswahili.
According to how umeelewa hiyo statement, umeielewa aje?
Okay, hiyo statement mi venye nimeielewa inamaanisha kuwa mtu alikuwa anakuandikia Eti ukubali Michael akaishi kwao na aendele kuishi kwao ndio nini, aende shule, aende acheze football na ameet marafiki zake akiwa kwenyu, akiwa kwao. So that's all I can say.
Haya, nikamuuliza was heißt langfristig?
Ukamuuliza what does versus langfristig, what does that mean in the long term?
Aya, akanijibu er kann gerne so lange bleiben, wie er möchte.
Akakujibu he can stay as long as he wants
und wie lange sie das möchte.
And however long you want him to stay.
Da sind wir offen und setzen keine Grenze.
We are open and are not against it.
Ja, das war's. So the rest of the things, ich habe das persönlich gemacht. So, does this Gespräch give you Gefühle that mtoi wangu alichukuliwa kwangu?
No, actually it's like an offer. It's not like something mtoi alichukuliwa kwako.
Thank you.
It's like an offer that you are given in case you would like Michael akastay huko. So I don't think it's something that was forced onto you.
Thank you. Wacha nishuke. Unaweza kuwa translatea hiyo message. And that is what happened. Kwa Irini.
Wow.
It's like an agreement. Sawa auntie, wacha nishuke.
Wow, thank you so much. Umesoma vizuri, kizungu yako mzuri, mashallah. So watu huwa wanafanywanga hivyo like majuu huwa mnaomba hiyo offer?
It can be offered to you actually, or it depends. I don't really know what it's really all about, but I think it can be offered to you. Unaweza ukapewa hiyo offer, mtoto akaishi pahali in case they want or something like that.
And why the offer? Like the kid labda ameenda kuomba ruhusa, anataka kuishi na watoto wenzake.
Yeah.
Eh?
Yeah, akitaka kwenda kuishi na watoto wenzake, it can be possible, but it's not a must, like something that it doesn't sound like as a thing that was forced onto her. Haikukuwa forced kuwa mtoto achukuliwe by force. It's like mtoto akichukuliwa kukiwa na issue, juu kuna mtu anaandika hapa hivi ati nothing like that, a child is normally taken away.
We.
If you know the law, you should know that if a child
Maybe ni mtoto alienda akamwambia, ama ni mtoto akaenda akasema mwambie mamangu mi nataka kuja kukaa hapa.
Inaweza fanyika hivyo pia. Unajua kuna watoto pia wanasema okay, niombee ruhusa tafadhali, juu mimi ni mdogo, nikimwambia hawezi akakubali. But it doesn't sound like ni kitu ilifosiwa kwake. Actually kuna many possibilities in Germany. You know, people who stay in Germany, they act like they know everything. Kuna possibilities, so many possibilities. Mtoto akichukuliwa kwako na social workers, anakuja anachukuliwa forcefully na utaandikiwa barua. There's nothing like negotiating. Mtoto akichukuliwa anachukuliwa by force. Wanakuja wanachukua mtoto wanamnini, na kama mtoto anataka kwenda kuishi kwa Wohngruppe inajiita hivyo, inamaanisha anaweza omba ruhusa, unajua ile ambie mtu pale amuombe ruhusa, unajua, and it's possible, so it's not something that
We, it's okay.
Of course social workers must be involved, but no social worker will just come and take your kid without government allowing it. No social worker.
Hiyo sasa si social worker, inakaa ni kama ni familia imeofa.
Yeah, it sounds like a family or a place. Kuna vitu zinaitwa ku Wohngruppe za ma teenagers hivi zinakuwaga, yani watoto wanaishi peke yao, alafu wanaishi na teenagers wenzao, alafu wanapika huko.
Hata mimi naonaga kuna ile Amerika huwa wanaletwa, hata wengine wanaletwa huku Kenya, lakini most of them ni wale watoto hawasikii, so wanakuja kunini wanakuja like wanaletwa kwa family. Kama kwa mfano mimi niletewe, kama niko kwa hiyo group niletewe, then nimuonyeshe like how to respect wazazi, Like aache tabia hizi, anafanya kazi kama ni kuteka maji nimtekeshe hivyo. Nilikuwa naonanga kwa TikTok hiyo kipindi ilikuwa si hiyo.
Ah, ah, hiyo ni indisciplined children. Hiyo ni hiyo ya kufundisha watoto, unajua spoiled brats, kuwafundisha adabu ile wanafanyanga exchange, wengine wanakuja huku, wengine wanaenda huko, but it's not yeah,
Exchange, something like that.
Yeah, but si ati wana nini, unajua hiyo inakwanga pia wazazi pia wana sign watoto wao waende Afrika wakafundishwe adabu huko, wakaone watoto wa Afrika vile wanaishi. So
Hi,
Guys, watoto huwa hata wapendi kukaa na sisi kama hakuna ile age group yao. Watoto wanapenda kukimbia kwa ma age groups zao most of the time.
auntie, I think ni football camp.
Yes, Caro.
So ndo watoi waende kwa hiyo camp, mzazi lazima a consent, you have to agree. That's what I'm suspecting, I'm not sure. Na mtoto kwenda football camp doesn't necessarily mean kuna shida nyumbani. They're just trying to nurture his talent. Yeah. Bye.
Oh, wanasema it's not a football camp because hata hiyo barua imesema, kuna mali imesema hata hapa ataweza kucheza, atakuwa karibu na football, hatazuiwa kucheza football. So I don't think kama ni camp. It doesn't sound like a camp, it sounds like a family. It's a family yenye ambayo imeoffer kukaa na yeye. Ama mnaonaje?
yeah. Yeah, it sounds like a family or something like a Wohngruppe. Unajua kuna vitu inaitwa Wohngruppe, sijui venye inaitranslate. Wohngruppe ni kama sijui ni kama ebu watu mnajua Wohngruppe kutranslate, ebu mtranslate hapo hivyo chini. It's not like a foster care but it's like foster care ni social workers wako involved but Wohngruppe ni kitu ingine.
Polisi, haya, fungua mic uongee.
It's like a boarding home, yeah, like a custody home, like unajua.
Eh, boarding kama vile boarding school, right?
No, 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 no.
Yeah, something like that.
No, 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 no. It's not that. It is called Pflegefamilie. Pflegefamilie wanapewa watoto ambao wako kwa nyumba wamewekwa hapo either because the parents or the kids were drugs or the parents were drug addicts. Munielewe? Yani parents had an history of doing something abusive when the child was young. So the government comes in and decides to put that child. They do not even put the child in a place that is very near. They look at a place whereby they have spaces for that age group. Then I will tell you, ngoja nikwambie. Then one thing is the parents have a right to visit that child, not where the child is living, but in a place whereby Jugendamt ambaye wanaangalia watoto, wamemtoa huyo mtoto kwa hiyo mahali, wanaenda kukutana na wao na huyo mama na yule ambayo yule parents ambao wanaishi nao na yule mtoto.
Favor, that's why you're lying. You're lying to Kenyans. Unadanganya. Pflegefamilie ikuagi ati mzazi amekuwa na drug addiction or something like that. Hata kama umechapa mtoto, mtoto anaweza pelekwa huko. So wacheni kudanganya Wakenya.
Exactly, ndio no, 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 sijasema hivyo.
Mnadanganyanga madwanzi wenye wako Kenya. That's a lie.
Angalia,
Stop lying.
why you shouting at me? Can you actually listen to what I say?
I'm shouting at you because you're lying. You're lying. You're used to lying to Kenyans who are in Kenya.
Can you listen to what I'm saying? I'm not saying.
You're used to lying to Kenyans who are in Kenya.
Umesikia hiyo barua?
Sasa ngoja siuningoje nikwambie.
Ona,
Angalia,
No,
umesikia hiyo barua
mwambie.
Pflegefamilie sio
pahali wamesema.
Angalia, usinishauri sasa.
necessarily mzazi awe na drug addiction. You're lying.
Ndio nakwambia nini, either the Jugendamt wameingilia because that child is in distress. It does not mean most of the time they take kids that have a history whereby the parents were drug addicts. Wait, can I land? Can I land? Because you need to look at the Pflegefamilie and either the child is in distress. It doesn't matter that the parents have to be drug addict. It is the distress of the child. We've been following, mimi kama mtu wa watoto, kuangalia watoto, yule mtoto nikimwangalia haendelei vizuri, ile mazingira ambayo yeye yaishi na wazazi wake haimsaidii. Pflegefamilie bedeutet ni mtu yuangalia mtoto, haadapt, hachukue mtoto permanently in case yule mama parents wata change. Eh? We don't care what they were doing in case they change. Even if the parents are violent between each other and they've been given warning and they've been given therapy and everything, my friend, you can be robbed of that child because that child is a property of the German ninio country.
Ule mtoto ni wa Ujerumani.
Haya,
Usipozingira. Niambie.
Favored, naomba nini mic kidogo. Tulikuwa tumesomewa barua hapo. Umesikia ile barua venye inasema?
Nimesemaje?
Sahara, mwambie hiyo barua.
Haya, naomba.
Just a minute, napewa watoto wangu food.
It's okay. Kinda welcome. Chukua mic.
Asante anti, mambo.
Poa.
Mi nimepanda tu hapa kumpa Nyako kama tu ushauri kidogo, ni maoni yangu, lakini si lazima afanye ninavyosema. Anti, sisi wote tunajua midomo mingi ni sumu. Unaona, yule ni mtoto, kumweka hapa kila mmoja iongea lake, mwenye kusema hivi. Nyako ndo yajua mtoto wake kama amechukuliwa ama amempeana. Kwa nini yeye asiache tu kuongelea historia ya mtoto wake? Kila mtu mwenye ako kwa social media aamini vile anavyotaka kuamini yeye. Hiyo ni maoni yangu tu, kwa sababu mtoto kumweka midomoni, kila mmoja ongeongea, si poa by the way. Unaona, in case huyo mtoto ako kwenye ma online anaona hizi vitu, hata kama anasemekana hakui vizuri, ndio atazidi kuumizwa na mambo ya mashushu.
Kinda, sasa wacha nikwambie, mimi I know why Nyako is doing this. It's not about ati kuweka mdomoni. The family is involved too. Nyako familia yake ndo inakuja kusopoa kila kitu. Kama huyu polisi wa Buruburu ni dada yake Brenda, wao ndo wanakuja kumsopoa. Kwa hivyo hata akijaribu kuweka siri vipi, bado itakuja kusemwa.
Ah, lakini sasa anti, angalia hata wale familia wakuje waseme, wao wakuje waseme vile wanavyotaka. Huyo mtoto kitu cha kwanza yuko katika Sicherheit, yuko katika safe place hapa Ujerumani. Hakuna kitu inaweza mhapenia ati kwa sababu Brenda ama Masi ama yoyote yule, unaona. Na yeye akija hapa kujaribu kuprove kuwa mtoto hajachukuliwa, wale nao wana prove kivingine. Kukata huu mzizi wa fitina, yeye angenyamaza, kila mmoja aamini anavyotaka kuamini yeye, kwa sababu mwisho wa siku ni maisha ya mtoto wake, si maisha ya mtoto wa familia yake itaharibika, ni mtoto wake. Ni maoni yangu tu kama mzazi. Yeye akinyamaza na wale watapigana vita wapigane, mwisho wa siku watachoka, watakosa kitu cha kusema. Lakini the more anasema, anajaribu kuprove a point, mtoto hajachukuliwa. Hapa mitandaoni kuna watu wana translate, kila mmoja anaelewa vitu vyake. Mimi naona angeacha mtoto ashafikisha miaka kumi na ngapi yule, mitatu ama mitatu, I think sahii anafaa tu aache hapo.
Lakini unaambia nani? Unaambia Nyako.
Ndo sasa hapo ndo penye tati unless Nyako tuambie anatengenezea mtoto kiki, unless atuambie tu anatengenezea mtoto kiki hajafahamike huku mahali unless yeah.
Nyako haezi sikia, hata usijisumbue. Hiyo advice yako ubaya wake haezi sikia, hata uendeje. Yaani wewe uko in the right place. Mimi I've tried to tell Nyako the same but haezi sikia. So utafanyaje baby girl?
Haya anti, acha tu mimi nishuke.
Nyako, umesikia what Kinda amekwambia? Maybe umesikia. Thank you Kinda. Polisi wa Buruburu usifungwe maiki. Umekuja kutuambiaje? Ni urongo nini?
Wewe unangoja polisi aongee. Ngoja angalia Sara.
Sasa tumekuwa madogi ama?
Jamani Mwakio mwache. Angalia Sara, hebu angalia kwa upande wa kwako. Angalia what means a Pflegefamilie. Mimi hizo barua,
Hata nikwambia hiyo barua imesema hivi, hata kama nimesikia imetranslatiwa. Aya, Sara amefungua mic. Sara, tueleze barua ina
Barua yenyewe Favored hukuwa kumbe hapo hata ukasikia barua umekuja umepanda tu na moto akishuali.
Ngoja nikwambie.
Mtu akuambie hivyo. Let me tell you, you don't just go into conclusion kama hujui kitu. Umepanda hapo juu na huku unajua hata vitu vyenye vimeanza.
Do not shout at why are you getting so caught up?
No, I'm just
I'm just trying
Tusipigane,
telling you. I'm just telling you the truth.
to tell you.
tusipigane.
I like telling people the truth and I'm just telling you the truth.
But why are you thinking that I don't even know what I'm saying?
Unataka nikutranslate barua ama nisikuambie kitu nimesema? Jua hukuwa hapa, you begged me to translate it.
No, just say it in German. Just say it in German. I can. You don't have to translate it or translate to the people who know.
The story. Okay, the letter just mentioned somebody who was writing her Nyako to ask her for the permission Michael Akastena wao, unasikia?
So the letter does not have anything to do with, even if it's a Pflegefamilie, it might be Pflegefamilie, but you know, not all Pflegefamilies have to deal with nini.
And that is why I'm telling you, it doesn't. What I'm telling, what you didn't understand. A Pflegefamilie is a person who's been brought by Jugendamt. Umeelewa? To shooting that child, it does not mean that the kids or the parents or whoever it is ni mlevi ama ni drug addict. But most of the time wale ambao walichukuliwa walizaliwa kama mama alikuwa yuko ni drug addict ama wazazi walikuwa wako very violent. Kisha kuna an exceptional that can be taken when the
You know, teenagers, let me tell you, kuna
Wewe sasa hata hujui barua vile inasema, uko tu na
sasa ngoja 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 nikwambie,
teenagers kuna
conclude mambo hapo.
ndio nakwambia
teenagers wanasumbua huku. Teenagers, kuna wale wenye wanaamka tu, yani mtoto anasumbuliwa, adolescent anaamka tu kama ameambia. Hata hizo vitu zinafanyika kwa Wajerumani, hata si Waafrika peke yake. Mtoto anaamka tu kama amesema sitaki kuishi na wewe.
it's not about
The child can decide, akaenda tu Jugendamt peke yake ama akaenda nini peke yake, na akasema anataka kunini kule, unajua, or somebody just amekushtaki ati hivi na hivi ndio iko huyu mtu akasema, akaitwa huko akasema vitu zake, akaulizwa unataka kustay huko, mambo zi cool down nyumbani.
but you see,
It is true, it happens, yeah, but it's not necessary. Ulipanda hapa kama umesema ulipanda hapa ukisema Pflegefamilie inachukuanga wazazi wenye drug addict na wenye wako na nini, wenye wanakunywa pombe.
yeah, but let me tell you, angalia, my God, wako yes, most I said most of the time
Yes, uliza watu 905.
Sahara, huyu ni heta wa Nyako, sasa ndio maana ana conclude tu maumbea hapo.
ni sawa. Mimi hata ukisema chochote ni sawa.
Shetani mchawi wewe, kwenda huko umbwa hii.
Ah, Erica, not in my life, not in my life.
Ah, sijakutusi,
Hapa nataka watu wazima, nataka
Wewe wachana na Nyako mafi.
sijakutusi, ah, ah, sijakutusi.
kila mtu ako sikiza Erica, kindly, kindly.
Sasa anakuja ajui barua vile
Sitaki matusi.
Sasa wewe uende
inasema, anaongea
No, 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 no. Kila
ukasome kwengine.
tu maumbea.
mtu ako na opinion yake hapa kwa platform yangu. Wewe opinion yako ongea, yeye wacha ongea yake. Ndio maana unaona mimi nimenyamaza. Mimi host siongei, lakini we guest umekuja mgeni, wataka kuja kutawala kwangu, haiendi hivyo. Wewe ongea tu opinion yako, baby girl, maliza.
Pole auntie, I love you.
Msianze vita, tunapigania nini? Mtoto wa mtu ama watu nyakuwa saidia, simuongee kama watu
Ndio nashangaa,
Sasa
wazima.
si tunaongea kama watu wazima hapa.
anti amekuja huyu ajui hata barua vile inasema, anabwabwaja ye, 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 ye.
Sasa ngoja nikwambie. Haya, sasa ngoja nikwambie wewe,
Favored, unajua, acha nikwambie kitu kimoja, hata wewe learn kuongea chini pia. You're not fighting anyone over here. Learn kuongea tu na sauti ya chini kama vile sisi sote.
that's my voice by the way.
No, voice yako ina sound like you are fighting us. Ongea tu polepole, tutaelewana.
No, no, no. It's my voice. That's how I am, by the way. That's my nature. If you don't know, I think you know. That's my nature. The only thing is, I am not fighting anyone. I am just trying to say what Pflegefamilie can actually do. I wish my phone, the other phone was there. Ningewaambia either most of the time the kids that are taken. Sijasema Nyako. Who said about Nyako? I didn't say Nyako is the one who's being taken because of her.
Hey, sasa mnaargue stori za Wajerumani, sisi wenyewe we are not Germans, we are just foreigners.
I didn't say.
Tumepewa makao. Mbona tunajifanya kujua ya Wajerumani kutushinda kushinda yetu sisi?
Because we are integrated here. We are integrated here. For us to stay here, we have to integrate.
You are integrated. I'm not yet integrated.
We have to integrate. Then if you're not, I'm sorry.
I'm not I'm not yet integrated. I don't know the meaning of that.
Yeah, then you need to actually just accept it.
What's the meaning of that?
It means whenever you come to a country, whenever you come to a country, one thing is you learn the language or not.
What's the meaning of that? Uh-huh. Ah. Ah, language pia sijafanikiwa kusoma.
Ngoja nikwambie.
Nafaa kusoma language.
Ah, basi ngoja nikwambie, kama hujui hizo rules, mimi siwezi kukusaidia.
Eh.
Yatakana uende ukaangalia. Mimi nakwambia, if you come to a country, you need to actually do what the Romans do. You cannot bring how people live in the other countries, and then you want to actually live the way the other countries, like the country you're coming from. We are told to integrate, whereby you're not supposed to have any problems with anything that is in the law.
Ah, okay.
Umesikia? If you don't know, I can't help you. If you don't do it, it is not my wish. My wish is, I was trying to explain it.
Ah, ah,
And by the way, explaining is not bad. It is just part of nature.
ah. Asante, asante kwa kutujulisha laws za Germany.
I am saying. Sitaki. Yeah, sawa, endelea. Thank you for climbing, by the way. So you take the mic.
No, no, no. I was here first before you came, and I came here to talk to Mwakio, not you.
Yeah, then why did you actually interrupt me?
So if you feel offended, I am sorry because it's about me and my child. It's not about you.
Okay, thank you. That is why I'm telling you,
Sasa we kama
Thank
take the mic.
umefuata laws za Wajerumani, nini inakuleta hapa juu?
I will take it. I will take it. I will integrate.
Nini imekuleta hapa juu?
Mimi ngoja nikwambieje, huwezi kuniambia pale nitapanda, napanda
Si ndio
Si ni kamchawi
nauliza nitapanda.
nakuuliza ni nini imekuleta hapa juu?
Nimepanda manake nilikuja kusema kitu ambayo wasema.
Juu amesikia ni jina yako imetajwa.
Angalie Elka, wewe nawe usianze mambo yako, wewe nyamaza.
Nini?
Sasa ayapiganeni basi sasa mimi nitafanyaje? Na nyinyi wote unaweza kubwa ama ndio
Aya, mimi nitachukua hiyo mawaidha ya ule msichana ametoka hapa kinda something.
kazi ya hiyo.
Yeah, I think hiyo mawaidha ni mzuri. You cannot make people to believe vile maneno yako iko. So nitaacha tu watu wapigane mpaka wamalizane, but for me wacha sasa nijiekee my confusion juu it's not worth it. Hivyo tu, hivyo ndio nimepanda kusema. Mtoi wangu ako safe, hata nini, hata anaenda Spain for holiday. Kuna vitu mtu amesema hapa juu zimenishtua. My son hajafika hiyo stage ya hizo vitu unasema. And I am not an alcoholic, I'm not a drug addict, I am a very clean person. We have difficult children in Germany that the government will always help you to take care of. Asante. Hizo zenye mnasema mingi, mimi siyajui.
Hapo nilikuwa sijafika.
Kwaherini. Good night. Ni. Thank you.
Good night, sleep well.
Bye. Hi, I told you cause of his manners. So ni mtoto ama mnasema nini?
Ndo nakwambia kama ni mtoto ndo angalia Mwakio, nimalize hapo pia.
Imagine explaining it.
Kama ni mtoto, yule mtoto ataangaliwa pia na wale watu wa watoto Jugendamt. Kwa nini umekuja kuripoti mamako? Mamako amefanya makosa gani? Ama mzazi wako amefanya makosa gani? Mtoto tu hawezi kwenda akasikiwa. It has to be two ways. This thing has to be
Na mahali kwa hiyo barua umesikia mtoto ameripot jamini. Auntie bye, I love you. Oi, waka kamumama.
Unajua nini wewe, angalia anti amesoma kitu huko chini alafu anirushia mimi. Wewe toka bwana, nenda. Ah, hata sisi kumaliza sentence wanishani ba.
Sitoki, sitoki.
Ah, keti basi.
Aya, okay.
Keti, kaa, kaa, kaa.
Munaona huyu mwanamke anashout hapa?
Ni sauti yangu.
Huyu huyu ndiye aliandikia Jugendamt barua, huyu hapa,
Mimi
Ah,
huyu huyu ndiye aliandikia ofisi ya watoto barua, huyu hapa.
Kumbe ni kamuchawi.
She's asking the genesis of all this. Huyu
Usengine uko na wazimu we mama.
wewe ndio uliandika barua.
Wewe uko na wazimu.
Wacha nishuke.
Ngoja nikwambie, na usome hiyo jina unianike na hiyo jina langu ambayo niliandikia Jugendamt. Hata sijui pale unaishi. Nikutafute wewe pale unaishi, mimi nianze kuwa na kazi ya kutafuta wewe. Mwanamke yani wewe kila siku wapayuka payuka, mara ushasema sijui nani.
No wonder kakobita, no wonder kakobita.
Wewe ambao wasema niko bita, wewe uliona hiyo barua ama uliniandikia ukanipostia?
Panda huko.
Usianze kuni, nitakubeba wewe. Mi ubeba watu ambao kukaa ambao unaongea kaa ambaye ni wafala. Eh, ati mimi ngoja nikwambie Nyako, if you believe I did, go ride with it. I don't fucking care. I was actually just here up ati mimi niwaandikie. Hata sijui pale unaishi. Why should I actually know where you're living? I don't even have time for you. Mimi nitaketi niandikie barua.
Matata,
Ai?
Matata
Habari zenu?
mzuri.
Sijasikia vile barua imesema, but all I have to say ni kwamba after children are 13, mtoto lazima yeye mwenyewe agree, mi nataka kukaa hapo, otherwise Jugendamt hawezi kukunyang'anya watoto hivyo hivyo. Kama uko 13, after 13 sio lazima ati akuje achukuliwe nini nao Jugendamt. Either mwenyewe amesema mi ningetaka kuenda nikae na hizo groups ama na hiyo family sababu kuna kitu, ama mama mwenyewe amesema nisaidieni. So it's not about ati mtu mwingine amekuja akaingilia kama kuna problem hivyo.
You niliandikia Jugendamt kivipi?
Nikwambie kuhusu hiyo barua. Hiyo barua inasema inakaa ni kama Michael ndo alienda aka request anataka kukaa huko, mimi kulingana na vile tumesikia hiyo barua, and then the mom akaandikiwa pia yeye kuulizwa kama atakubali, ndo hata mama akamuuliza for how long mnataka akae, akasema as long as ye mwenyewe vile atasema.
Mwakio, the genesis of history yangu imeanza na hizi mabarua watu wa Facebook huandikia gava.
Yes.
Wacha niite Sara mumuulize.
Ah, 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 ah. Usilete Sara.
Barua iliandikwa na hawa wanapiga parrot hapa juu. Mjue mliniandikia mabarua mbili, barua moja ya Tiknip ya fraud na moja ya watoto.
Mwambie Sara aseme majina.
Eh?
There is always a reason for a story. Eh.
Ala.
See, I talked about it here.
Kwa hivyo unaamini ni mimi?
Ya ya
Are you sure it is me? Are
I don't care about
na ya
you sure it is me?
you kama uliandika au
mtoto
Are you sure it is me?
hukuandika, but you act like one of those people wenye
Say it again.
huwa
Are
waliandika hiyo barua.
wanaandikaga anonymously.
you sure it is me?
Hebu ngoja Favor.
Hii maneno inakuhusu vipi?
Favor, it's not you. Hebu nyamaza.
Inamuhusu vipi hii maneno?
Hebu mwacha nyamaze. Hii ni anonymously wana
Si ni magrupu ya mafia tu hapa waliandika email kwa Jugendamt.
Nyako usiwapea hawa room, we wachana tu.
Kama wewe ni mzima, mbona umechukuliwa watoto?
Hawa wanakuja kujigaragaza hapa hawa.
Kama wewe ni mzima, mbona umechukuliwa watoto?
Inakuhusuaje hii story? Hii story inakuhusuaje?
Umesema mimi nimeandika, alafu kisha mimi ni fie tu.
Na wewe Nyako nakwambia achana na bad.
Nani aliandika hiyo barua?
We ni fie tu. You are favored, you are favored by Changa.
Wewe Na wewe ngoja nikwambie, you are actually favored by Kinembe Shagre. Na pia you are confused in your own life. Three children cannot leave you like that. You need prayers.
Wamelivu wakaenda.
Mimi hata mimi ushasikia watoto wangu wakichukuliwa? Kama wako wanachukuliwa, kama maisha yako yamechukuliwa, uko na shida.
Hebu shukisha huyu madamu Mwakio. Kama kuna mashida zake atarudi baadaye akuelezee.
Wewe ndo una shida.
Nyamaza kwanza Favor, tulia, tulia hapo. Nyamaza. Usifungue hiyo mic, ukifungua unajikuta chini.
Mtu ameshindwa na maisha yake anakuja kuparade za wengine.
Nyako endelea. Wacha tusikize, story ni ya Nyako, story si ya Favored, story ni ya Nyako. Mkwege mna learn something. Mtu amepanda anataka kutueleza kuhusu yeye, wewe ndo unataka kutueleza kumuhusu na yeye mwenyewe yuko hapa. Hai, punguza bangi mbichi.
Kena sasa, Kena ameingia.
Yuko Kenya huyu. Kenai. Hata sijui Kena ni nani.
Wacha nishuke nani Mwakio.
Anyway, Mwakio naweza ongea kitu?
Sawa. Eh, Matata.
Kitu things to do with children, tafadhali, it's very very hurting.
Sensitive.
Sijui kwa nini, I don't know why people are bringing us already kwa mzazi ama kwa mtoto.
Yeah.
It's a very delicate and sensitive and it's really hurting. Hata kama mtu ni your enemy ama your friend, things to do with family, whatever, separation is so hurting. Afadhali tu hii story tu watu wa, I don't know, but mtu asiingilie tu hiyo story, imagine.
Na by the way, watu wenye waliandika barua walikuwa wana target Sara. Sara alisema kuna mali anaenda. Walikuwa wana target Sara.
If anyone has ever lost a child through any, si ati ame lose, but any system ya huku Ujerumani, it's a very painful thing. The best you can do is just wish somebody well. Sio sijui nini na nini na nini.
Kuna mambo dati ya kwa data. Hii wivu iko katika hii TikTok, it's another level.
Si ndio?
We
Tena ni level inaweza ua mtu.
Tuambianeni hata kama alifanya alisema alinini, but hata like mimi nimesikia watu wakisema ati nitakufanya mpaka ukosane na bwanako. Kwani wafikiri hatuonangi hapa? Na sasa hivi wewe uko na mwana.
Hii TikTok si imenifanya nikapoteza mpaka kazi. What is TikTok?
Eh, TikTok si mshe, hata si ni hii mambo za social media jamani. Hey, it's very bad. Saa hizi kuna wengine wanasikia raha, but acha nikwambie uzuri Nyako, mtoto wako si mdogo. That's the good thing, the best.
Anaweza kujiongelelea.
Eh, si mdogo, amekuwa mkubwa na hakuna mahali eti anaweza teswa.
Na mimi sijapitia hizo vitu zote mnasema. Mimi mtoi wangu anaishi na best yake, anaishi na football trainer wake, so I have nothing to lose.
Akae huko huko,
Zero.
akae huko huko. Kwanza hata itakuwa vyema kabisa, hiyo itakuwa vizuri kabisa. Yeah. Anyway, haya sasa tutasemaje?
Nyako limit mdomo, mdomo ni ya kwako eh.
Si huyo trainer ndo mwenyewe anakuwa mwalimu.
Trainer ni mwalimu, bibi yake ni mwalimu. Sasa mnatakaje jamani? Anyway, wacha nishuke. Hiyo ndio nilikuja kuclarify. Mimi hakuna mtu alininyang'anya watoto.
Hmm.
I know that is, hiyo ndio wish yenu hapa. Hakuna mtu ameninyang'anya watoto. Learn to shut up.
Let me shut up. Nisha shut up. Sasa nikishut up ungekuwa hapa kwa comment section.
Watoto mzuri, mtoto wako watoto washakuwa wakubwa. Period.
Na polisi wa Buruburu wametoroka. Na unaona vile Favored anamprotect.
Unajuaga Favored huwa hakupendi Nyako.
They are working together.
Unajua hivyo.
They are working together. Mafietu wa Deutschland.
Na Favored unajua ogopangi kukuambia.
Mwakio, kwa heri. Nimeshukuru.
Hapo ah.
Yeah, I'm working together with everyone who doesn't like you. That is what you think. I don't have the time. I have
Mbona Favored ni yetu guys.
Ni fyetu Mwakio, unajua kwamba ni fyetu leo. Mi na wewe ni malebo rafiki.
Hi, Mwakio.
Mi na wewe ni malebo, ni mafyetu.
Mwakio.
Nafikiri ni mchezo kujuana.
Sasa mnanifanya mpaka nasikia nakunywa glass moja.
I'm fine. How are you?
Ah, waona.
Hai Naleki, niambie.
Sahara, how are you?
Auntie 12 years ni mkubwa.
Matata, how are you?
12 years guys ni mtoto mkubwa. Unajua, ngoja nikwambie. 12 years una kama like mtoto ameofa kusema anataka kukaa na age mate wake na mwenye ametaka kukaa naye amekubali, why not? Nyinyi wenyewe mnajua huwa hamchapagi watoto wenu, mnajua hiyo nchi zenu haziwaruhusu. Mimi wangu ningemtandika nimwambie unataka kwenda kwa watu kufanya nini? Kaa hapa nyumbani nirekebishe mahali nafaa nirekebishe, unaelewa? Unaona hiyo age amefika 12, 13, 14 ni age ya watoto wanasumbua ajabu, wanasumbua mno, wasikia? Wanasumbua mno hawa watoto, yani wako tu hivyo kusumbua tu ndo zao. Sasa unaona pale amefika, maybe he's bored, how anaona kuna nyumbani hakuna amani, like hakuna amani lakini hakuna raha, kuna boesha. Yes, sasa anaamua aende akakae na age mate wake, at least I feel fit. Imagine kwanza huko ndo ataenda kukua shaped because pale ataenda kwa watu, then atakuwa na discipline, atakuwa anaenda football, wakirudi wanafanya wote, labda yule mzazi anamwambia haya, tandika kitanda yako na wewe tandika kitanda yako. Unajua wakifanya teenagers wakifanya kazi pamoja kuna ile ka moral moral moral. Hata mimi ningekuwa Nyako nakubali tena vizuri sana, nakubali tena vizuri sana tena. Huyo mzazi ananiambia kukaa venye anataka Nyako. Sasa ingekuwa wewe sasa unaweza tembea sasa, tembea, anza kuzunguka, anza kuzunguka sasa, anza kuenda so long as ushapata mtu anakuangalia mtoto vizuri. Ni wangapi hapo huwa mnachukuaga rafiki yako akiwa off unamwambia niangalie watoto wangu? Si hata Geoffrey alikuwa akiangalia watoto wa nini washtukales, eh? Mnajuanga maisha yenu ya Ulaya vile ni magumu jamani. Ukipata mtu anaenda kukuangalia mtoto unashukuru tena, unajua mtoto hateswi. Ah, nampeana tena vizuri sana. Kama mi mwenyewe niko na kasoro zangu. Oh my God. Alafu pia mama yao kumbuka, ako na mastress zake, anapigana na watu kwa social media. She needs to rest. Umepata family yenye ambaye inataka urest, at least sasa ujifikirie mwenyewe wewe ni nani. Ah, me I'm going with that ninio bwana. Naenda na hiyo whatever, hiyo yenye nimepewa, hiyo offer.
Auntie, wacha nikwambie, unaona huku watoto wakichukuliwa ama waende, kuna watoto wenye wakichukuliwa at that age 12, 13, 14, 15, nakwambia watoto huenda huko wanapata structure, yani ile ni kuamka, hakuna kuongea back, hakuna unarudi, unajua mtoto anarudi ana regret kwa nini nilikuwa huko, anatamani kurudi nyumbani kwa wazazi wake because there is structure huko. Ukienda huko ni hivi hivi hivi, kwenda shule ni lazima, kwenda nini ni lazima, unajua. So some kids prefer to come back home. So sioni kaa ni kitu mbaya, na watu waache kuumiza watu na watoto wao, unajua. Unajua mzazi kama mzazi unasikia uchungu mtoto wako amechukuliwa ama ameenda peke yake, it pains. Huku kuna wanawake wanaenda mpaka wazimu, wanakuwa wazimu kwa sababu watoto walichukuliwa, sasa inabaki tu wanakunywa pombe. It's something very painful.
Hey, kulikuwa na msichana mwingine alikuwa anatupigia hiyo story.
Na kwanza wakichukuliwa, huyu amechukuliwa kwa mkubwa, huyu amechukuliwa kwa mkubwa. Kuna wale wanachukuliwa wakiwa wadogo, mtoto anakuja kusahau mzazi.
Hajachukuliwa. Unaona sasa Zahara, hapo kuna kenye unakosea.
Yeah, no, nasema tu kwa mfano, kuna wale watoto wenye wanachukuliwa kwa wadogo, na lakini huu ni mkubwa ameenda peke yake. Kuna watoto wenye wanaenda peke yao na watarudi peke yao. It's not a big deal. Na wale wanachukuliwa wakiwa wadogo, wakichukuliwa wakiwa wadogo, mtoto anakuja na sahau mamake. And then you're given like one month, in one month unaenda kuona mtoto wako once. I've seen cases. In one month unaenda kuona mtoto wako once for 2 hours.
Just tell me, how can you deal with seeing your 5-year-old, 6-year-old, 6, 7-year-old once? You understand? So it's not a big deal saizi kitu yenye Nyako na deal nayo ni mtoto mtoto mkubwa ameenda.
Wacha nikujazie hiyo pengo. Mimi nimepeana na mtoi wangu anaweza kukuja hapa, mtakuwa mnamuona hapa wikendi, akinimiss, anataka kurudi home. The main reason ako kule ni aende shule. Mikael apendi shule.
Unaona?
Getting him go to school was hectic. Tulikuwa tunapigana, hakukuwa naenda shule. The main reason mimi nataka mtoi wangu mtu mwingine anisaidie ni kuenda shule. That is the main reason. So I hope nimesatisfy questions zenu. Fanyike. So tuko tu sawa. 7 in the morning, 9 in the evening, jioni. Nyako, are you happy? No, niko na stress. Watoi wangu walichukuliwa. Niko na stress. Unakuja na serikali. Reason ya kuchukuliwa, ama careless mother. I'm not a good mother. Alafu vile walinotice nimejoin mrengo. Sasa nyama imeiva na Sarah is nowhere to be seen. Sarah hajarudi na ameenda kwa duka na baiskeli. Nishaeka maji ya ugali. Ndio hiyo nyama tunataka kupika. Mimi huwa nina grill nyama kwanza kabla nipike. Huwa nina grill nyama kwanza. Ndio na fry. Hebu ni test kwanza kama ni tamu. Ni tamu. Hii ni beef. Kama uko na njaa pika. Najua hizi nyama ninakula ndio huwa zinawauma. Mnakuja hapa kunianalyze. Kama pikipiki imeisha mafuta. Nge, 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 nge. Unapata mtu anaishi Kenya anang'ang'ana na mtu ana somebody who was I'm always becoming toothless because of eating salami and cheese abroad. Because I've lived here half of my life. Wewe umevuta vumbi all your life. Kwanza macho zako ni yellow, they can't be white. Juu modi yako ya kusafiri ni pikipiki, nduthi, Uber, zile Uber chafu, hata ndani hawaoshagi. Mimi nilikuwa naingia hivi Uber, natoka, naweza waonyesha hizo picha. Very dirty. Abroad we only use Mercedes Benz as taxi. First class. Uliza watu wanaishi Germany kama ninadanganya. Nini mnaona mtu amekula white man's life for 20 good years. You if you wake up in the morning, oh, nyako, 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 nyako. Mimi ninakuja hapo na baiskeli yangu ninawapita mking'ang'ana na jina yangu. Na alipita katikati yao na akavalishwa gold ring na wakabaki kwa mshangao wakijiuliza, ulimwona akipita? Ulimwona akipita? Hawakuniona. Imagine nimetoka shelter Nikakuja nikapita katikati yenu. Clock it. Hii kitu inapatia watu fever. Fever. Ukiona mtu kwa live, mtu ako tu pressure decrease, pressure increase. Eh. Guys, mnakumbuka wakinichekelea ako kwa shelter? Eh. Who is knocking my door? Ni Sarah. Guys, the same same people wenye walikuwa wana blow trumpet nikiwa shelter bado wako hapa wana analyze my marriage. Dunia ni duara, dunia ni duara. Unaweza audacity, hata hiyo energy ya kuanalyze mtu ametoka shelter mnatoa wapi? Na nyinyi ni madignitaries, commissioners, ambassadors. Hey, awuoro lit by a lot. Anyway guys, grace ya mtu ni grace ya mtu, huwezi zima. So naenda kufurahi nyama. Mtu wako na njaa, you can just take this meat with a bottle of wine if you like. Let me show you. Kama uko na njaa sana na huna time. This is how we do it. Unamwaga wine, unakula na nyama and your day is gone. But because I have to be responsible, mi nataka kukula vizuri. I want to eat well. So naenda Sara, si nimesikia Sara ama? Meanwhile guys, si nimesikia Sara? Hello? Can you bring me my things? I want to cook. Yawa.
Was hast du gesagt?
Ich möchte kochen. Where are my things?
Ja, ich musste zu Lidl fahren.
Lidl? Warum Lidl?
Weil Rewe teuer ist. Tomaten.
Tomato, Paprika, Zwiebel. Das war's, ja?
Ja, das hat mir ja gesagt.
Dankeschön. So, wacheni nipike ugali haraka haraka. Ugali nilitoka nazo Kenya guys, last year. I was in Kenya last year. Nilibeba 10 packets of ugali. But 10 packets of ugali. Ili expire nini last year. Na kwanza unga ya ugali yenye ime expire ndio tamu. Wacha tupike ugali haraka haraka. Ili expire last year. Yenye ime expire ni tamu. Eh? Naona hii ni nini mingi. Ile ime expire ndio inashika vizuri kama hamjui.
No. Mzuri. Unga yenye imeexpire ndio mzuri. Ili expire February. February. February this year. Hamjui huku ni Europe. Hauwezi tupa unga ya ugali. You don't understand, eh? Kuhara loading. Niko na jeans poa. Niko na jeans poa. 3000 people watching Nyako. Hey, mimi ni celeb. I am a celebrity. Hey. 3000 people watching. Hey. Mumesikia nimenyang'anywa watoi. Sara? Sara? Aki mtoi wangu huwa anajifungia kwa room mpaka anisikiagi. Wacha ni reduce moto. Ive sasa na moto kwa umbali. Wacha nifunike. Sara? Sasa najifanya anisikii. Hii TikTok watu wanajua mambo ya watu, hata huwezi kujiexplain. Mtu akisikia tu story yako hivi ashapita nayo mpaka unashindwa kujiexplain. We, you guys ni hatari kwenye lango. Hii? Haya, wacha nikate kitunguu. Tunapika nyama na cabbage. Nyama na cabbage. Niweke music. Si nimewambia mniulize maswali. Instead of going to analyzer, come here, you ask me the questions. Nitakuanalyzia hiyo story inakusumbua vizuri. You don't have to go to analyzer. Pandeni, pandeni mniulize maswali. Hizo maswali utaenda kwa analyzer, analyzer akubambanyie ushindwe hii story imetoka wapi na inaenda wapi. Kujeni, pandeni mniulize hizo swali. Kuon. Kuon. Hey. Ugali ya taifa. Kuon maduong. Aya. Tunapika nini next? Nyama. Nyama. We are in Europe. Nikome ati haijaiva. Chakula za wazungu huiva like 5 minutes. We are in Europe. Hapa hakuna nini kienyeji. Unapika 10 hours ndio ukule. Europe 5 minutes. Ndio wazungu wako soft soft mpaka mboro inafanyanga hivi. Uliza watu wameolewa na wazungu vile wanasafa. Kitambo kuma ipepetwe na fan mpaka hiyo kitu inini inyonji, my friend. Nijikute. Nijikute. Na mseme niko na wivu.
Kuna vitu I can't. Mi Atieno. Hey, nijikute. Iyudo ka nyar ng'ato piere ojony, nyar ng'ato piere ojony. Hey, hey. Nikifungua hii mdomo hamtapenda. Lakini ningechamba Bazenga, lakini Bazenga si atanibeba juujuu. Should I dare? Violence. Bazenga atanibeba na kinembe. Kuja. Bazenga wanga best yangu lakini we. Yesus Kristus. Si wanawake tumebeba vitu hapa nje. Hakchio. Alafu niliona kumbe Cheryl Gabriel hana kinembe. Hmm? Hey, guys, tunapika nyama. We are cooking meat. Guys, just for fun. Just for fun. Hey, women, let us gather here. Aya, tunapika nyama na cabbage. Niweke nyanya, nyanya tatu. Hey, Obong'o Nyakalaga. Aya, wacheni ni nini? Mimi watu walinichekelea wote. Ah, it is my turn. Ah, it is my turn. Wembe ni ule ule. Sija heal. Sija heal na sija move on bado. Eh? Kwanza gamers walikuwa wananishikilia kwa shingo. Wakinipata hapo kwa tap tap. Mnakumbuka ama mmeshasahau? Mshasahau vile gamers walikuwa wananihandle? Mtu hata kinembe yake isitoke hii nini, hii internet ni Nyakwar. Nyakwar kinembe yake ikitoka TikTok inafungwa. Kuna watu kinembe zao hazifai kutoka. Alafu unaonanga hao wanawake wanaongea mingi, hao ma philosopher, hao waliendanga Harvard. Eh? My friend, kwa ground vitu ziko tofauti. Walisema ati ulipeana watoto kwa gava, eh? Niliwapeana. Nilikuwa nimeshindwa kuwalea, nikawapeana. Huku ukishindwa unapeana.
I'm suffocating literally. Jirani yangu I hope amefunga mlango. Unapika nini? Napika nyama. Napika nyama, cabbage na ugali. Yeah, that's it. Nyama, kabeji na ugali. Kwani kuna majirani hapo? Yeah, this is my neighbor. Niko na jirani but tunaishi kwa house. Jirani yangu mwingine ndio ule, nyumba yake imefunikwa na nini, miti. I live in a suburb area. Ni suburb iko na miti miti, unaona, the place is full of trees. Alafu huko huko ni hill, huko juu. I live next to a forest. Naishi karibu na forest, naishi suburb. Na mix, I'm mixing. Ni saa ngapi? It is 7:20. 7:20. Nice view. Thank you. Naishi karibu na forest. Tukitoka hapa twende. I think I should show you this place. Very beautiful. Very green. Yeah. Singewezana na watu hii. Nilifika stage singewezana. So instead of kujistress na gava iko na amenities. Na and by the way huku gava watu hii ni wa gava guys, watoto si wetu. Sara alirudi kutoka wapi? Sara alirudi kutoka wapi? Alirudi kutoka sokoni. Alienda na baiskeli. She has an electro bicycle courtesy of TikTok. Nilimbuyia electric bicycle courtesy of Kenyan TikTok. At least niko na vitu tangible that can remind me of TikTok. Akona zile latest bicycles. Una charge battery then you just ride it automatically. Baiskeli yake ilini cost €1200 courtesy of Kenyan TikTok. At least tuna enjoy tu vitu za TikTok. Sahii TikTok imenipeleka Australia. Hey, my friend, watu wajitahidi, msikuje hapa tu kukokoroma. Be on the lookout. Hii TikTok imejaa na mazuri and there is no way 200 lions can locate one person. Alafu nini tena ikanilocate TikTok after 200 lions? Hey, mi nimelocatiwa na vitu mob kwa hii app. Usitoke hapa bure. Hapa ni well of wealth ukitumia akili. Mi nimetoka mpaka na ring. Hey, Yesu Kristus.
Believe in yourself. Nimetoka na shamba, niko na title deed. Sio knife, ni alcohol. Niliwaonyesha wine. Nilionyesha wine. Guys, hiyo story ya Jeep mnataka niongelele na siongelelei sahi. Vitu zinaivwa zinaiva hazitajwi, mtazitemea mate. Anything cooking in the kitchen you don't mention, mtazitemea mate na si vizuri. Githeri, eh. Napika githeri. Kuona cabbage. Tuone nje, si nishawaonyesha? Nimewaonyesha mpaka balcony ya jirani. Wa Alice, hi. Tunapika. We are cooking. Now, I don't use spices at all in my food. I am anti-spices. Spices zina cause cancer. Tayari hizi vitu tunakula ziko na chemical. Alafu uchukue spices uongeze. Cancer tupu. I try to eat plain as possible. Plain. Restriction ni ya pombe. Restriction ni ya pombe. I don't use additives on my food. Hizi ndio vitu huwa zina cause health issues. Mtu ameandika viti zako uliwachia nani? Viti gani? Do you use herbs? Nine. I don't. I use Marish sasa. Marish nitumie lion yangu ya birthday. Na by the way, bibi yangu apendi nikiomba gifts online. Apendi. Cause ako capable kunilisha. Hapendi kabisa. Mkae tu mkijua hivyo. Nyawagusu. Hi. I'm good. Can you guys ask me questions? Can you challenge my mind? I'm idle. I'm idling. Niko na bipolar and my bipolar needs to be perturbed so that you can see fire. Can you perturb my bipolar, please?
Hii TikTok ndio unakuwa diagnosed mpaka na ugonjwa yenye mi hata sijaisikia bipolar ni nini. What is bipolar? Na niko first world country. Unapata mwanamke hata ajui kuosha kuma, asha kudiagnose na ugonjwa. Hivyo vile aliamka asubuhi, anapewa do na serikali, analipiwa kila kitu. Au ndio wanga na opinion, wako na opinion kuhusu mtu hata hawajawahi ona. Kuna mtu amesema nime overcook cabbage. Cabbage hata haijaiva 5 minutes unasema nime overcook. What's wrong with you? Hii cabbage hata sijaweka 5 minutes, mtu anasema nime overcook. Hebu basi tukule kama nime overcook. We eat. We eat or we don't. I need you and I cannot live a day without you. I need you. Yaani kutengeneza place ya kupika imenishinda to date. Hii. Na ndio mjue I am old. Kuna vitu mimi singekaa bila kufanya. So we eat. Nyanya imeiva kweli eh. Chakula za Europe hivyo ndivyo, 5 minutes done. Ndio unaweza enda kwa restaurant unapikiwa saa hiyo hiyo, chakula inaiva unaletewa. Kuna vile food zao ziko soft guys, haija grow na nini na desert. Food imegrow na nini? Food imegrow na nyevu nyevu mingi. Yeah, hizo chupa sasa zinaanguka kwa nini? Eh, haijaiva. Nimeogopa hizi nini zangu. Hizi chakula imeiva yawa. Ang'o machando. Kwani hamuoni? You can't see what I'm cooking. Alafu mjue niko peke yangu. Watoto nimepeana, uwanja ni yangu peke yangu. Kuna kung'ang'ana ati ng'ane. Chakula inapoa. Hiyo serikali imeniondolea. Sasa hii ugali ni yangu. Sikanye. Nimeongeza weight because I eat alone. I'm always on my own. Mtu amesema kuna vile hii chakula yangu haijaiva lakini haimuhusu. Na isikuhusu kabisa. Kila mtu apambane na hali yake. Mimi hakuna mtu alinibebea bag nikikuja Europe. Kila mtu alijibebea. That is why destination ya kila mtu ni tofauti. Wewe lazima uamke asubuhi ukafanye kazi, then you pay your bills. Yes. Sijawahi fanya kazi. 200 Lions happened. Nilikuwa nina fly fly Kenya, Germany, Kenya, Germany, Kenya.
Ati na Sara. Sara kulangi ugali. Sarah is a European. Sarah is a European. She doesn't eat ugali. Let me call her. Juu mtasema ninanyima mtoto chakula na hii fani itanipoesha chakula pia. Mi napendanga chakula moto. Yenyewe mnataka European akule ugali? Yawa. European is sleeping. Hata ana shughuli ya ugali ati mtu amekula ugali. Si Sara ndiye amenunulia hapa kitunguu na nyanya saa hizi tu. European mindset. Analala. Nampigia ndio huyo. Na ako hapa in the next room. Hana shughuli. Msijaribu kukazana na mzungu ati akule ugali. Abeg. Ulisikia wapi? Ati umeona universe. Eh, si kuna joto. Wololo. Lakini itanipoisha food. Sara hana shughuli. Eve, danke. Nimetumiwa Galaxy, not universe. Hiyo ni Galaxy. Just call her. Nicole nani Sara? Achukui simu. And then watoi wangu hawafai kukuja kwa TikTok. Nakula cabbage na nyama na ni moto. Hais. Na mchoma. Hey. Hiyo mindset ya Kenya usiniletee hapa. Tangu lini ukaona European akikula avocado? Avocado is classified under salad in Europe. Hiyo ni salad. Alafu huwa mnafikiri tuko kategori moja mkiniona naongea Kiswahili, si ndio? Girl, I left Kenya in 2003 kabla uzaliwe. I left when Kibaki was the president of Kenya. Hata mkukuwa mmezaliwa. Huwa mnafikiri mimi tuna reason pamoja because I speak English, Swahili. Yes, I left Kenya in 2003 when Kibaki was the president. Mimi ni Zinjanthropus. Mnaongea na grandmother. I left Kenya in 2003. Mimi ni Zinjanthropus. I know most of you are not yet born. That's why. Mnafikiringi tuko kategori moja. Eh? You can't make money in Europe. Usidanganywe.
Hebu acha nifunge weke kidogo, hii kitu inapiga kelele. You can't make money in Europe, especially Germany. Germany is not a country to get rich. This is a country to live good. Oga vizuri, kula vizuri. There is no noise, it is quiet. It is a paradise where there is no making profit. This country. The only time nimeona pesa is when I joined TikTok. Hapa ukikuja hapa kutengeneza pesa, you are in the wrong country. Not here. Not here. Hapa ni hakuna chaos. Everything is regulated. Yeah. That is why they live longer. Hakuna kelele, hakuna stress ya maisha hiyo hiyo tuko nayo Afrika, you know. Ukienda nje bar iko hapo, jua ndio hiyo kali, vumbi, you know. Watu hudedi haraka juu ya stress za maisha, you know. You are constantly thinking mahali pesa ina, your next meal. So hiyo hapa iko regulated. That's why they live longer. Otherwise hamna lolote huku, hamna lolote. Streets ni safi, unaweza vaa viatu za white zisichafuke, things like that. Otherwise hamna. You can't get rich here. You can't. Ah, kuna mtu amesema Europe yote. Okay. You can't save money in Germany with a normal job. Hauwezi. Impossible. Kiatu ni 30,000. A good pair of shoes 30,000. Niwaonyeshe rabas tu ya kawaida hii ya kunini kuenda sokoni ni 30K. Ngojeni nimalize niwaonyeshe. Saa hizo hujanunua, hujalipa rent, hujatumia mama yako pesa ya chakula, hujawasifia vile Europe imekuweka vizuri. Saa hizo hata suruali ya ndani hauwezi afford a good one. A good pair of a pant is €40. A good pair of pant €40 kuendelea. €40 ni pesa ngapi ya Kenya? 5,000. Haujahesabu mashida za kwenu, usaidie watu wa kwenu. A pair of rabas ni 30K. Kama unapenda vitu quality. The best job ni uzuri. Kijerumani huwa inanichanganya kidogo. Hao watu wanafanyanga na serikali inaitwaje? Beamter. Kukuwa Beamter is the best job here. Beamter. Everything is secured for you. Kufanya na gava. That is the best job. Yeah. They are secured. Yeah, for real. For real. Carpenter. Germans import furniture. They don't make them. Wana import.
What is my real name? Magdalena. Magdalena Atieno. Serikali wamenifanyia vizuri. Imagine ninapigana na ugali hapa peke yangu. Nani ako na njaa? Hii yote ni yangu. Serikali wamenitolea stress. Ushakuwa citizen? Hapana, wameninyima. Mi ni criminal, mimi ni criminal, siwezi pewa citizenship. I am criminal. Nilipatikana nimeiba, alafu tena sijui nilipatikana sijui nimefanya nini. Mimi ni criminal. Mtandao sasa. Brita blessings. Yeah, I know how you feel. You get 3,000 euros, but it is nothing. Very true. Very true. Na imagine hiyo ni standard salary ya nini? Basic. Hiyo ni basic salary ya kila mtu. Hiyo 3,000 unasema. Na haitoshi. Na haiwezi tosha. Mtandao, asante. Guys, mimi kabla TikTok ikuje, I used to be a total, total pauper. Total, because I could hardly afford anything before TikTok. Before I lost my normal job, thank Ochot. Ochot did me a favor that I never thought could come across my way. The loss of my job was the birth of me living a good life in Europe since I stepped Europe. Vile Ochot aliniachisha tu job hivi, ha, first month mkaniangushia 6,000 euros kwa account. From 1,800 euros ndio nilikuwanga na earn to 6,000 euros. Yeah. And it kept going up. It kept going up. I felt like cooking with you guys. When my wife sleeps, sometimes we sleep together, you know, we sleep on the camera and just stay with each other. But leo nilimwambia zime camera. Sometimes you just need ile peace. So when she sleeps, then it means all of a sudden I'm just alone and I must cope. Yeah, I must cope with being alone. Because you guys in huku Europe, unaweza ishi na watu kwa nyumba lakini uko peke yako. Unaweza kuwa unaishi na mtu like bedroom yangu na bedroom ya Sarah ni door to door, lakini unaweza pata hata tuonanagi. That is Europe. What do you mean your wife?
See, I'm married. I am married. Nine, not husband. I found love in a woman. I found a very, very strong bond with a woman. I never thought. Guys, I underestimated same-sex relationships for a very, very long time. I don't know how it feels upande ya wanaume, but we, hey, I wish mtu ange whisper when I was born how it feels on the other side. I can't explain how it feels. I can't. And then I am so lucky to have found this person who comes, yani amekuja with a pure heart. Amekuja kila kitu yake ni hey, I am melting. Hey, hey. Niliwambia namuotanga mpaka kuma inaganda. Hey, kuma inachachu. Hey. I don't know why people this nini watu hawajai kutuambia the other side feels the grass is greener. Guys, hiyo story nitawapigia siku moja cause we kumbe love mapenzi ya hey, toa glasses. Siwezi soma nikitoa. Ina reflect nini? Ina reflect ring light. Ring light ya Wajackoyah. Wajackoyah alinipatianga ring light, ndio hiyo. Na nimeweka na fan. Hiyo ring light ilitoka Kenya. Yeah, hii Akso. Ya maji. Hey. Mimi sita convince mtu anything but we hii ni feeling kila mtu anafaa ku experience. Na iwe ni genuine. Kama ni ado hauwezi toboa. Penda huyo mtu genuinely and then you are gonna understand what I mean. Cause mapenzi ya wanawake ni it is emotional. Yani, hey, nitawapigia story siku ingine Mungu akipenda. You don't know. You don't know. You don't know. Hamjui. Hamna habari. Mimi sijakuja hapa kufundisha about watu about relationship. Hainihusu. You have no idea how it feels. You have no idea. I underestimated hii kitu ya same sex relationship until I became one of them. It is, hey, I don't know. Sina words. Siwezi kwa express, I can't express. I can't. Especially kama unapenda huyo mtu genuinely, it's different. And then it's real. Real, yani mshaona mapenzi real. Real, real, real. Ile mtu anakupenda na kila kitu mpaka na nywele, strands za nywele yake.
Would you advise the same to your children? Why not? If my kids want that, why not? I'm in a first world country and my kids are European. My kids are European. And we live in a country where they tolerate everything. And I don't want to talk about my kids because that is where the main interest is. Let us leave my relationship. Let us separate them. Let me talk about the relationship. It has nothing to do with my kids. Yeah. I don't want to talk about my children, guys. I have dated a woman before, once. Not really dated. I have had an encounter with a woman before when I was 20. I think I was 20, 21, before I had my son, Robin. But there was no love involved. Hakukuwa na mapenzi. And then guys, kuna age ukifika when you are a single mother, you just become lonely automatically. Kuna watoi wakishakuwa teenagers and you are not dating, you are automatically feel the loneliness. Yeah. To single mothers, wale huwa wanasemaga, mimi siwezi date, mimi wacha tu nilee watoto wangu, mambo ya relationship staki. Kuna stage unaenda kufika utajiuliza, you feel empty. It's an empty space. When you look around you, you feel like kuna vile mtu feel. Lilian Okiring, karibu. Wacha nikae zae watoto watatu. Sio lazima uzae watoto watatu. Zaa hata tu wawili, alafu ukuelele. Na lele, it is not a choice, it is a feeling. It is a feeling, it is not a choice. Thank you. Yeah. Single motherhood comes with loneliness. Watoi wakikuwa tu teenager, wakuwa tu wote ni mateenagers, you better look for a partner. 'Cause unaweza kujipata ukiingia kwa depression, especially Europe. Ukifika hiyo stage where all your kids are teenagers and mostly they spend their time on their own, you are not in the picture. Look for a partner. Very important. You might fall into depression because no man is an island. Hakuna mtu anaweza ku... And that is why guys, hebu nisiongee sana. Hii mdomo yangu huwa inaongea trrrr kama mharo. Guys, kwaherini. We see us tomorrow. Now I am going to take a bath. I am going to do angoa. Hey, our English wewe nikikushika. I'm going to go into my bathtub. You can choose for me which angoa.
Kaa. Inzi imetoka wapi? Ugali za huku huwa tunaingiza kwa microwave ndio isikauke. Tunatumia kesho. You don't throw ugali, you keep. Kuna inzi Germany, yeah, during summer only. During summer, wakati wa baridi hakuna inzi. Hata saizi inaisha. Summer is going away. Dolly Parton is dead. Sasa kama mimi ndio niko 50 na niliwatchingi Dolly Parton nikiwa mtoi, then alikuwa 70. Si sahii ako 120. Hata ame overstay the earth. Dolly Parton ni mtu wa kumwoniwa ama ni mtu wa kumwambia aende salama? Mko na jokes. Ah, she must be 120. Mi nikimwacha alikuwa 70. I was a young, nilikuwa mtoi mdogo ni tukimwacha kwa zile white and black television. Hao ni watu wame overstay the earth. Aende salama. Ati mimi hata si. Haya, mama naishi na Mika ndio huyo ananipigia. I have to.
Guys, see we see us tomorrow inshallah, Mungu akitujalia. By the way, I'm going for operation on Friday. Very early in the morning. 6 I'll be gone. So, mtaniona kesho tu. Friday, I highly doubt kama mtaniona. 'Cause I'm going for naenda kutolewa goita. You can see it. Naenda kutolewa hii goita. Mnaiona? Hii hapa. Naenda kutolewa on Friday. Narudi, I guess Sunday. Most likely Sunday. So hiyo inamaanisha nafaa kupanga Sara juu Sara hawezi kaa hapa peke yake. She has to go and stay somewhere over the nini. Hiyo tamsiko. Siwezi mwacha hapa peke yake. So guys, we see us on, yeah, kesho. We are seeing us tomorrow. Friday hatutaonana. Friday naenda usi. Yeah. Sijui Patrick the Truth. I came across his videos, but kwa wale alipita nao, bad luck. Mimi nilikuanga hiyo nini, nilikuwa I did those things, so I cannot jubilate. I am one very lucky woman that roamed the streets and left safe. So mi siwezi cheka cheka situation kama hiyo. And the things people do, they do it because of their situation. They don't do it because they want to. Watu hawalalangi na watu wengi wapate do juu wanataka, ni situation. So I respect and I cannot never trash watu wanafanya vitu kaa hizo. I can't. Nimetoka huko. Life humbled me. Nimetoka huko. So kwa wale mademu walimpitia, kuna wale pia you can sleep with mtu kaa huyo na unatoka clean. Mi nilitoka clean. So you can be lucky. Sio lazima utoke na ugonjwa. Yeah, mimi kama ni mtu mmoja angeshazikwa ni mimi. God amenipatia 1,000 lives. Mimi God amenihurumia, yani sifai kabisa, sifai. Ninashukuru amenipatia 1,000 chances. Mi ningesha dedi kitambo. So guys, thank you for your time. We see us tomorrow. Nitakuja live juu Friday hamtaniona. Friday naenda kufanyiwa surgery. And after that, I think sifai kuongea kabisa after the surgery. Sifai kuongea. Asante. So, kwaherini, see you tomorrow. Let me go and take a bath. I'm going to maybe relax in my bathtub or just take a quick shower, brush my teeth, and wait for my wife to wake up. So, kwaherini. May peace prevail kwa wale hawana hiyo peace. Watu wako na situation zao, times are hard. Kuna wengi hapa kati yetu, they are going through things. Pray. Say a little prayer. Say a little prayer. Close that door. Kneel down. Hata kama faith yako iko kidogo kiasi gani, say a little prayer. It's going to make a difference. I promise you. If God visited me, he can visit you. I've seen God in so many ways.
Na akikutembelea usisahau kutembelea wengine. Yeah, I know most of you are mocking me. Nyako is going around giving lions. Oh, save your money. Guys, I cannot forget the spirit of giving. But this time, I will not give vile nilipeananga ile safari ya kwanza. And the people who I'm sharing with wanahitaji hizi vitu. Kuna mwingine tulimgift alilia machozi, akasema vile amelipa school fees ya watoto, hiyo stress imemwondokea. We help but tuko na limit pia, so msinihurumie, we are controlling everything. Niko tu sawa, don't be na msiniwish vibaya, utakuwa tu broke, utakuja hapa ukilia tena. Those are not good sentiments. I've been helping people here all my life na sijawahi kosa. Mkono inapeana haiwezi kosa, so msikuwe hivyo, msinipatie hiyo feeling ya ati ukipeana itaisha. Mkono inapeana ndio inakuwa blessed. And by the way, mimi ninakuja Kenya kufanya biashara, nakuja kuongezea. Kenya iko na freedom, ukiingia tu hivi unaenda mahali unataka kuenda, you start your business, ta ta ta, business inaendelea, sio kama huku kwetu. So me, I'm not coming to sit down mnihurumie nifanyange TikTok 24 hours hivi vile tuko hapa. No, it's going to be different. Mtakuwa mkiniona kwa nikifanya mambo yangu, you will admire me. Oh. Stop underestimating me. Mnani underestimate sana kwa hii app na si poa. Kwaherini.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.